Haleluya! Ni usiku mzuri ambao haujirudii. Usiku wa 2023 mwezi wa 12 tarehe 31. Ukishatoka umetoka, haujirudii tena. Kwa hiyo tuna haki ya kushangilia kama tulivyoshangilia mahali hapo. Basi tutaenda kuongea kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi kama kawaida yetu. Sasa nitaongea neno kidogo hapa, lakini pia ikiwa ni neno la ufunuo linalosema kwamba usikubali kupotoshwa mwaka 2024. Usikubali kupotoshwa, usikubali kukengeushwa, maana 2024 kuna hali ambazo zitajitokeza. Ni wiki hii, mwanzo wa hii wiki, nikaonyeshwa wakati wa usiku, nikaonyeshwa sehemu ambayo ina shimo ardhini. Sasa pale nilipokuwa naona, nikaona kama mtu kametoka kwenye lile shimo, lakini moja kwa moja ilikuwa huyo mtu si binadamu bali ni ibilisi, ni shetani mwenyewe, lakini amebeba roho ambazo zimetupwa, amezirusha duniani, zimerushwa duniani. Yule alikuja na roho ambazo anazirusha duniani, roho ambazo zitawaingia watu pasipo kujali ni mtumishi wa Mungu ama ni muumini ama ni mtu wa kawaida, asiye mtu wa kawaida yoyote, alimradi hajasimama vizuri mbele za Mungu, basi hiyo roho inaweza ikamwingia. Na hiyo roho ni roho ya upotoshaji, roho ya upotoshaji. Kuna roho ya upotoshaji ambayo imeachiliwa duniani, roho ya ukengeufu. Kwa maana hiyo, usiposimama vizuri, unaweza hiyo roho ikakupata na ikakupeleka kupotea. Ni 2024. Unaweza usijue, wewe ukaona tu ni hali ya kawaida, uko kawaida, kumbe umepotoshwa. Umepotoshwa, umepata udanganyifu ambao utakutoa katika reli ya Mungu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Na katika hali ya kawaida tu, nikiangalia tu katika ulimwengu wa mwili, ninaona hiyo roho ni kwamba imeshaanza kutenda kazi. Watu wengi wataingia kudanganywa. Watu wengi wataenda kudanganywa kwa sababu gani? Watu wengi hawajui neno la Mungu. Watu wengi hawasomi Biblia. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akasimama, ni mtumishi wa Mungu, akasimama madhabahuni na akadanganya watu, akapotosha watu, na watu wakapotea kwa sababu hawajui neno, hawajui tumeagizwa nini na Mungu, Biblia inasema nini. Kwa maana hiyo ukajikuta kwamba umepotea. Tusome Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Huyo ajaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hatorudi kabla, kama kutakuwa kuko shwari, kuko vizuri, hatarudi isipokuwa yule mkengeufu au mpotoshaji atakapokuja kutokea na kupotosha watu, akaona watu wamepotea, hapo ni lazima atarudi. Kwa maana hiyo, kama sasa hivi unaweza ukaona duniani watu wengi wanaenenda visivyo, lakini kwa kutokujua Biblia. Ninaweza nikatoa tu mfano mdogo, ni hii hali ambayo tumesikia ya huyu anayeitwa Baba Mtakatifu aliposema ya kwamba, alipobariki akasema kwamba wale watu ambao wakuoana wa jinsia moja kwamba nao wanastahili kubarikiwa. Si kweli, ni roho ya upotoshaji. Ndio maana nasema kwamba hii roho inaweza ikamwingia mtu, haijalishi ni mtumishi wa Mungu mkubwa au mdogo, au ni mshirika wa kawaida kanisani au Roho imekwisha kuachiliwa, iko inatembea duniani sasa hivi. Kwa maana hiyo mtu yote anaweza akapatwa. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema kwamba hivi, yule baba mtakatifu ni kwamba hiyo roho imekwisha kumbamba, imekwisha kumpata. Tayari ameshapatwa, na ni kipindi hiki cha mwisho mwisho kama tunavyoona, na mimi nimeonyeshwa tu hiki kipindi cha mwisho mwisho, lakini cha kushangaza nikasikia na huyu mzee na yeye amefanya nini? Tayari ametamka kitu ambacho si sahihi. Lakini kuna watu ambao wenyewe wanashangilia na wanaona ni sawasawa, na wanaweza wakawa wanafunika hiyo hali kwamba ni sawasawa. Si sawa. Kama watu kweli wanasoma Biblia na kufuatilia maagizo ya Mungu, watagundua kwamba si sawa, kwa sababu Mungu anachukizwa na dhambi ya namna hiyo. Hiyo dhambi ya namna hiyo inampelekea Mungu kupata hasira kubwa, kama vile kule miaka ya kipindi hicho kwenye mji wa Sodoma na mji wa Gomora, watu walikuwa wanafanya hiyo dhambi ya kwenda watu wa jinsia moja na kwenda kinyume na maumbile ya mwili. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu akapata hasira, akaweza kuteketeza ile miji, akateketeza kwa moto. Kwa maana hiyo, kama kweli unafuatilia Biblia, unasoma Biblia, utakuja kuona hata hiki kitu ambacho amefanya huyu baba kubariki watu wanaofanya namna hiyo tayari ni kosa. Ni kosa kwa kweli, ni kosa, tena ni kosa ambalo linaweza likapelekea sasa watu, dunia ikapata adhabu. Amina. Kwa maana hiyo ni kitu cha kukemea au kuelimishana watu wapate kuelewa kweli yule baba amebariki, lakini si sahihi. Ni kwamba tayari alikwisha kuingiliwa, hii roho ilikwisha kumpata. Na mtu mwingine pia anaweza akapatwa, na sio kama dhambi ya namna hiyo tu, hata kitu kingine ambacho ni cha ukengeufu, ambacho cha kuondoa katika mstari wa Mungu, kinaweza kikatokea, mtu akatamka madhabahuni na akakuta amepotosha watu walio wengi. Kama hivi ninajua kwamba hilo tamko la huyo baba la kuwabariki watu wa namna hiyo ni kosa, ambapo hiyo itapelekea hata kuharibu watu wengine katika kanisa hawajui. Kwa maana hiyo kama amebariki kwamba watu wa namna hiyo wabarikiwe, ina maana kwamba mtumishi wa kanisa wa chini yake atakapoenda kuwekea watu mikono kuwabariki, moja kwa moja ile roho ambayo imetoka kwa baba itapita mpaka kwa wana na kufika kwa yule wa chini kabisa hata asiyejua. Kwa maana hiyo ukaja ukakuta dunia tayari imekuwa inaharibika kutokana na tamko moja tu ambalo limetolewa na mtumishi wa Mungu kwa mafuta wa Mungu ambaye tayari amekengeuka. Amina. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini. Unaweza ukaja ukajikuta umeingia katika kosa. Roho ya upotofu imeshapita, iko duniani. Ibilisi imeshatoka kuzimu, Ibilisi amekwisha kuiachia, imesambaa, inaweza ikamkamata mtu yoyote. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini, hata Yesu Kristo atakapokuja kurudi akute kuna watu ambao wako na imani, ambao wamesimama katika imani, ambao hawataenda katika ukengeufu. Ibilisi hawezi kuwakengeua kwa namna yoyote. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anasema, na yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, ajioneshe nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa mtu wa namna hiyo anaweza akaendelea kushikilia lile ambalo amelisema, akisema kwamba ni sawa sawa. Mungu anabariki hata wale waliokosa. Mungu habariki aliyekosa, bali aliyekosa anatakiwa atubu mbele za Mungu kanisani anapoenda atubu, ndipo baada ya kutubu na kuwa safi, kujitakasa, ndipo aweze kubarikiwa. Kwa maana hiyo basi, watu wanatakiwa wawe makini, wawe makini. Luka 18 mstari wa 7 na wa 8 Mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Wewe ili uweze kupata haki, ili uweze kubarikiwa, ni kuwa makini, usiende kupotosha. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho ni lazima kitatokea, hiki ni lazima kitafanya nini? Kitatokea. Sasa kitakapotokea, wewe kwa hili neno la siku ya leo tunaloongea hapa, simama katika haki ya Mungu, simama katika mstari, endelea kumlilia Mungu kwa ajili ya nafsi yako wewe na familia yako na watoto wako na wajukuu wako, ili Mungu aweze kuwafanyia nusura, muweze kunusurika, kwa sababu lazima linaenda kutokea, linaenda kutokea na limeshaanza kutokea. Lakini 2024 hii roho itakuwa imesambaa sana duniani, kwa maana lazima itatokea. Kwa hiyo basi, wewe kaa katika haki, kaa katika mstari. Hata ikitokea kwamba Mungu anataka kuharibu dunia, anataka kuharibu watu, wewe uende ukawe salama. Kama vile anaitwa nani? Lutu. Kama vile Lutu wakati kukiteketezwa kwa moto kwenye ule mji ulipokuwa kunateketezwa kwa moto, enda kupata haki yako haitaweza kupotea kwa wewe ambaye utakuwa umesimama sawa sawa, ambaye siku ya leo unalisikiliza hili neno na ukajitoa kusimama vizuri mbele za Bwana. Bwana atakunusuru kama alivyomnusuru Lutu, kwa sababu hii inaenda kutokea. Tuwe makini, tuwe makini. Mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Sasa wewe na mimi tukae katika imani, basi Yesu atakapokuja akatukute sisi wa huduma ya Kristo Riseta tumesimamia imani, tumesimamia imani. Yale maneno ya kupotosha ambayo yanatupeleka katika kuasi, ambayo yanaweza ikapeleka watu katika kuasi, kupeleka watu katika kupotea, sisi tukutwe tumesimama na imani. Amen.
Amen.
Natumaini kwamba sisi sote tutaenda kusimama katika imani, na Yesu Kristo atakapokuja kurudi ataenda kutukuta sisi tukiwa katika imani. Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini tusije tukapotea. Amina.
Amen.
Watu wengi wamekwisha kupata hiyo roho, na hata hapa mmeona watu nani, kipindi hiki cha huu mwezi wa 12, hata tukiomba kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya watu wengine ambao wameingiwa na roho ambayo inaenda kupinga, inampinga Kristo, inapinga makanisa yale ya kiroho yanayoabudu katika roho na kweli. Unakuta tu mtu ambaye hata utegemei yuko anapinga, usiende kanisani, usiende kwenye haya makanisa ya kiroho. Hiyo ni hiyo roho tayari inatembea, inatembea hata kwa watu ambao hawajaokoka, wengine hata hawaendi kanisani, wengine hata wako ni wale wa tofauti na imani yetu ya Kristo, lakini utakuta kwamba hiyo roho imeshawaingia watu tayari, imeanza kufanya kazi. Kwa maana hiyo roho ya mpinga Kristo tayari imeshaenea duniani, tayari ipo, tayari inatafuta mtu ambaye hajakaa sawasawa ili iweze kumpata na aweze kusimama upande wa Ibilisi. Lakini sisi tunasema ya kwamba mpinga Kristo hawezi kushinda hata mara moja. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi, nasi tutaenda kushinda, hata wapambane kwa njia za namna gani, lakini sisi tutaenda kushinda. Sema sisi ni washindi, sisi ni washindi, hatutaanguka.
Sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Hatutaanguka.
Huduma ya Kristo Riseta, hatutaanguka,
Huduma ya Kristo Center, hatutaanguka.
tutasonga mbele.
Tutasonga mbele.
Na Yesu Kristo akija, Atatukuta tumesimama katika imani.
Na Yesu Kristo Tumesimama katika imani.
Haleluya, haleluya. Basi tutaenda kuomba, tusiongee sana ili muda wetu uweze kutosha. Tutaenda kuomba Mungu aweze kutunusuru, kwa sababu tutaenda kusimama vizuri, tutaenda kusimama vizuri 2024, kwa sababu kwa upendo wa Mungu tayari amekwisha kutuonyesha kwamba ni nini kiko mbele 2024, na kwa vile tumekwisha kujua mapema, sisi tunaenda kusimama sawa sawa. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu aendelee kututia nguvu, lakini pia aendelee kutufunua nulia, lakini pia uweze kupata ufahamu zaidi pale maneno ambayo ni ya upotoshaji yatakapokuwa yanakuja kwako uweze kugundua. Maana mtu yeyote anaweza akashikwa, hata ni mtumishi wa Mungu anaweza kushikwa akajikuta ameongea neno ambalo ni la upotoshaji na kupelekea wewe kuweza kupotea. Kwa hiyo tujitahidi pia sisi watu wa huduma ya Kristo Riseta, tujitahidi sana kusoma Biblia. Hebu jipe hata nafasi, kwa mfano ujipangie huu mwaka unapoanza Januari, unapoanza kesho, unapoanza yani masaa machache, lisali moja na madakika machache kuanzia sasa, uwe na muda wa kusoma Biblia. Hata kama utasoma aya moja si mbaya, sawa? Yaani jiwekee kabisa angalau hata kwa mwezi mmoja ukasoma sura moja, kuna vitu Mungu atakufunulia ambapo utajifunza mengi zaidi na utaenda kuwa salama. Hata mtu akidanganya wewe utajua. Kwa mfano kama hili ambalo liko wazi kabisa. Mimi nakumbuka wakati sisi tuko wadogo tulikuwa tunaimba wimbo wa Sodoma na Gomora, Mungu alivyoiteketeza Sodoma na Gomora. Tulikuwa tunaimba tuko wadogo Sunday school tunaimba, lakini tayari hilo liko kichwani kwamba kumbe hili ni chukizo. Kumbe hili ni chukizo. Mungu aliwahi kuteketeza mji kwa sababu ya dhambi. Dhambi waliokuwa wanafanya watu katika huo mji. Sasa kutokana na tulivyokuwa Sunday school tunaimba, si kwenye Biblia kumeandikwa kwa wale watoto wa kipindi kile, ina maana kichwani ilinasa. Sasa hata wewe ukijizoesha kusoma Biblia kila wakati, kuna vitu utavigundua viko wazi tu, ni vitu ambavyo viko wazi. Amina.
Amen.
Biblia haikuacha kitu chochote, tumeambiwa kila kitu. Lakini kwa vile watu hatusomi, Ibilisi anatushika, tutakuwa na mambo mengi. Ukisoma Biblia unaona uvivu, ukisoma Biblia unapata usingizi, unapiga miayo. Ukisoma Biblia mtu anabisha hodi, unaachia hapo. Ukisoma Biblia unashangaa umeitwa. Sasa ni kujipa kuomba uweze kupata nguvu ya kuweza kusimama vizuri. Si kweli jamani, eh? Si kweli ukisoma Biblia wakati mwingine unaona uvivu, eh? Huo uvivu 2024 ukome kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi tutaenda kusimama, halafu nitaenda kuongoza maombi machache hapa kwa ajili ya kuweza kuingia mwaka vizuri. Amina. Basi tusimame. Haleluya, haleluya. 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 Basi kabla yoyote, kama wanadamu waga tunakoseaga, saa nyingine umeona, umewaza, umesema, tunajitakasaga kwanza. Tunatubu na kumwomba Mungu atutakase mahali popote ambapo tumekosea kwa kunena, kusikia, kuwaza, kwa kujua au kutokujua. Amina.
Amen.
Amen. Tuombe. Karapasantoriana rapasida. Tujitakase. Sema, ninatubu popote nilipokosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kuona, kwa kusikia, na nikapata najisi ndani ya moyo wangu.
Ninatubu popote nilipokosea, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kuona, kwa kusikia, nikapata najisi ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu, ninatubu.
Bwana Yesu, ninatubu.
Ninaomba unioshe kwa damu yako.
Naomba unioshe kwa damu yako.
Maombi yangu yapate kibali kwako.
Maombi yangu Yapate kibali kwako.
Basi tuombe kuomba kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wa mbingu na nchi, Tuko mbele zako Jehova, mfalme wa amani, usiku wa leo, Mungu wangu, Mwokozi wangu, tunaomba ukapate kwenda kututakasa nafsi zetu. Yamkini tumekukosea mahali popote, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana, tunaomba utusamehe, sisi ni wanadamu tulio wadhaifu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tuoshe kwa damu yako Yesu, Bwana Yesu, tuoshe Bwana Yesu, tuoshe Bwana Yesu, tuoshe Bwana Yesu, tuoshe Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tusamehe Yesu Kristo, tuoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, ninaomba hata maombi yetu ya siku ya leo ukapate kwenda kuyatakasa Baba, yakapate kibali mbele zako Jehova. Rebosika rabasando rianda rabasakata riprokatapasente rianda rabashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, amen.
amen.
Basi tuende kwanza tukashukuru kwa kufikia hii siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Kila mmoja amshukuru Mungu kwa moyo wake wote. Unajua Mungu amekuvusha maeneo gani, unajua Mungu amekupigania maeneo gani, unajua Mungu amekupambania maeneo gani, amekuvusha, lakini wengine wameondoka, wewe upo. Hebu ingia umshukuru Mungu hata kwa maneno mawili matatu, useme asante Yesu kwa kunilinda, asante Yesu kwa kunipa uhai, asante Yesu kwa kuniwezesha hata siku ya leo nikafika. Omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu kwa ajili ya 2023.
Bwana Yesu, niko mbele zako Jehova wakati huu, ninakushukuru Mungu mfalme wa amani kwa upendeleo wa kipekee kabisa.
Nakushukuru Bwana Yesu, maana umetulinda kuanzia Januari mpaka mwezi wa Desemba hadi tarehe 31.
Umenipendelea na kunivusha maeneo mbalimbali hata kufikia siku ya leo. Bwana Yesu, ni kwa neema tu, sio kwa uwezo wangu. Mimi sikuweza Bwana, lakini wewe umenivusha na kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima, nikiwa na afya, nikiwa na nguvu.
Asante Bwana Yesu, Bwana Yesu kwa uwezo wako mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu kwa uzima, asante Bwana Yesu kwa uhai, asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani.
Baba, ninakushukuru. Umeilinda na familia yangu, umetubariki mfalme wa amani.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante.
Hukuacha tukaaibika mahali popote, hukutuacha tukaanguka.
Tunakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Jehova rebosika rabasanto rianda rabashakata, umetupitisha Bwana Yesu, ukatulinda hata kufika wakati huu.
Yesu tunakushukuru. Asante Yesu, asante Yesu.
Hata adui alipotaka kutuangusha, wewe ulisimama na kutupambania, wewe ulisimama na kutuokoa, wewe ulisimama na kutuokota na kutusimamisha hata kufika siku ya leo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Bwana, ni shukrani Bwana tunakurudishia. Asante Yesu, sifa na heshima na utukufu ni kwako. Haleluya, amen.
Amen.
Sasa tuende tukaikatae roho ya udanganyifu, roho ya upotofu, hata itakapotokea 2024 sisi tukaweze kuvuka kama Lutu alivyovuka, kama Yona alivyovuka, basi na sisi Mungu aende akatusaidie. Nenda kakatae roho ya upotofu. Itakapokuja kwako, uende ukagundue kwamba hapa napotoshwa, hapa nadanganywa, hapa naangushwa. Amen. Sema, ninakataa roho ya kupotea, roho ya kudanganywa, roho ya udanganyifu.
Nakataa roho ya kupotea, roho ya kudanganywa, roho ya udanganyifu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Naikataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, itakapotokea ufahamu wangu ukafunguke na kujua ya kwamba hapa kuna upotofu, nisiende kupotea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, itakapotokea ufahamu wangu ukafunguke na kujua ya kwamba hapa kuna upotofu, nisiende kupotea. Jina la Yesu.
Aya, endelea sasa kujitamkia. Bareti Jehova Mungu mfalme wa amani, ninaenda kukataa kupotea katika jina la Yesu.
Upotofu nakataa kupotea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za kupotea ninazikataa, nazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu.
Kupotoshwa ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kupotea, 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 nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ibilisi, huna mamlaka ya kunipotosha, huna mamlaka ya kunidanganya.
Shetani hauna mamlaka ya kupotosha, ya kupoteza, ya kupoteza familia yangu, ya kupoteza kanisa, ya kupoteza uchumi wangu.
Ufahamu wangu ukafunguke katika jina la Yesu. Hata ikitokea kwamba kuna mahali ambapo sikuelewa Bwana, ambapo ni chukizo kwako, lakini Ibilisi akapitisha kwa namna yoyote, mimi nikapata kwenda kugundua ya kwamba mahali hapa ni upotofu, ya kwamba mahali hapa ninadanganywa na Ibilisi.
Saa hii ya leo, saa hii ya leo nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kupotea, roho ya kupotea, ninaikataa, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu wangu, Mwokozi wangu, ukapate kwenda kuniongoza, nuru yako ikapate kwenda kunimulikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Mungu uliye hai, ninakataa kupotea, nakataa kupotea, nakataa kupotea, nakataa kupotea.
Bwana Yesu, ninakataa kupotea, sitapotea, sitapotea, sitaangamia.
2024 nakataa kupotea, nakataa kupotea kwa damu ya Yesu.
2024 sitaangamia, sitapotea.
Kupotea kifedha, nakataa kwa damu ya Yesu.
Ibilisi hutanipoteza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Sema, Ibilisi hutanipoteza, Ibilisi hutanipotosha, sitaangamia, nitasimama imara, imani yangu itakuwa imara,
Ibilisi hutanipoteza, Ibilisi hutanipotosha, sitaangamia, nitasimama imara, Imani yangu itakuwa imara.
2024 nitakuwa imara.
2024 nitakuwa imara.
Yesu kanikuta nikiwa imara.
Yesu nikuta nikiwa imara.
Haleluya, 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 haleluya. Kataa kuanguka kutoka mikononi mwa Mungu. Mungu akakukumbatie, Mungu akakushikilie, akakuongoze, nuru yake ikakumulikie 2024. Usipotee mahali popote. Sema nuru ya Kristo ikanimulikie 2024. Sitaanguka mikononi mwa Mungu, sitaanguka. Yesu nishikilie, nishike kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu. Endelea sasa kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba unishikilie Yesu kwa mkono wako wa kuume, mkono wako wenye nguvu, nisidondoke, nisianguke mikononi pako Jehova. Inatisha kama nini kuanguka mikononi pako Mungu. Ninaomba ukanishikilie, nishikilie Jehova, nishikilie Mungu mfalme wa amani, Yesu Kristo, nishikilie Bwana, nisiende kuanguka mikononi pako, nisiende kuanguka mikononi mwa yule ibilisi 2024. Nishikilie Yesu, nishikilie Mungu mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Omba ufahamu wako sasa ukafunguke, ufahamu wako ukapanuke, ili hata yule mwovu ashindwe kukudanganya, kwa sababu utajaa neno ndani yako. Sema, nitajaa neno ndani yangu.
Nitajaa neno ndani yangu.
Neno lako Bwana likakae ndani yangu, ufahamu wangu ukapanuke, nikazidi kukuelewa zaidi, hata yule mwovu akija nikapata ufahamu kutokana na maandiko yako, pasitokee wa kunidanganya.
Neno lako Bwana likae ndani yangu. Ufahamu wangu ukapanuke, nikazidi kuelewa zaidi. Hata yule mwovu akija, nikapate ufahamu kutokana na maandiko yako. Asitokee kunidanganya.
2024, haijalishi ni mtumishi wa Mungu, haijalishi ni mshirika, haijalishi ni mpagani, haijalishi ni mtu yoyote, hatanidanganya, hatanipotosha.
2024, haijalishi ni mtumishi wa Mungu, haijalishi ni mshirika, haijalishi ni mpagani, haijalishi ni mtu yoyote, hata nidanganya, hata nipotosha.
2024 nitang'aa kiroho.
2024 nitang'aa kiroho.
Haleluya. Haya, omba, endelea kujitamkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fahamu zangu zikafunguke
Ninaita ufahamu wangu uende ukafunguke zaidi, ufahamu wangu uende ukapanuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukapanuke katika maandiko ya Mungu, yakajae ndani ya moyo wangu, nisipotee mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
zaidi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Neno lako Yesu Kristo likajae ndani yangu, neno lako Jehova likajae ndani yangu, maagizo yako Mungu mfalme wa amani yakajae ndani yangu, nikapate kwenda kuwa na uelewa mkubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, amen.
Amen.
Tuende tukakemee na kuharibu nguvu za upotoshaji ambazo zinapita kupitia watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu ndio wenye watu wengi, wanakuwa na watu wengi. Kwa hiyo tuende tukaziharibu hizo nguvu. Endapo kuna mtumishi ambaye anatumiwa, hiyo nguvu iende ikaanguke, ila nguvu za Yesu Kristo ndizo ziende zikasimame, wakashindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Sema, ninaharibu nguvu za upotoshaji zinazopita kwa watumishi wa Mungu, ziende zikavunjike, ziende zikateketee kwa jina la Yesu.
Ninaharibu nguvu za upotoshaji zilizopita kwa watumishi wa Mungu, ziende zikavunjike, ziende zikateketee kwa jina la Yesu.
Nguvu ya mpinga Kristo isiwe na nguvu kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya mpinga Kristo isiwe na nguvu kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za Yesu Kristo ziende zikaishinde ile nguvu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya Yesu Kristo ziende zikashinda ile nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Basi enenda kajitamkie sasa, ukaharibu hizo nguvu zinazopita kwa watumishi wa Mungu.
ambazo zinaweza zikaharibu kanisa na kanisa la Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninazivunja na kuziharibu nguvu zote zinazotumiwa na watumishi wa Mungu kwa kujua au kwa kutokujua.
Ile nguvu ya mpinga Kristo inayosimama kwa ajili ya kuharibu maisha yetu kupitia watumishi wa Mungu siku ya leo, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikashindwe kwa jina la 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ziende zikashindwe. Kila mtumishi anayesimama katika madhabahu akikusudia kupotosha watu, hizo nguvu ninaenda kuziharibu, ninaenda kuzivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wasiende kupotoshwa na hizo nguvu, wasiende kuharibiwa na hizo nguvu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. Jiombee imani yako iwe imara 2024. Imani yako ya kusimama kwa Yesu Kristo ikaende kuwa imara, isitikisishwe na kitu chochote. Omba imani yako ipate nguvu 2024 kama Luka 18 mstari wa 8 ulivyotuambia. Haleluya. Yesu Kristo atakaporudi akatukute katika imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika pashakapa riketepeshekete rika tapasantoria riko teposianta rabashakata leprokotosika rabasantorianda rabashakata.
Ninaomba kwa ajili ya imani yangu ikaende kuwa imara, ikawe imara 2024. Imani yangu ikawe imara, ikawe imara, ikawe imara, ikawe imara. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa imani za kipepo, imani za kuzimu, nazikataa, nakataa kwenye maisha yangu, nakataa, nakataa, nakataa imani ya kuzimu kwenye familia, katika ndoa yangu, nakataa kwa damu ya Yesu.
2024 imani yangu iende ikawe na imara, ikawe imara zaidi ya jinsi ambavyo imewahi kuwa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndani ya kanisa, imani ya kuzimu ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Imani yangu isitetereshwe na jambo lolote, isitetereshwe na kitu chochote, kwa jina la Yesu.
Yesu, weka imani yako ndani yangu, weka imani yako mfalme wa amani ndani yetu, weka imani yako, weka imani yako ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, imani yako ikakae ndani yangu, imani yako ikakae ndani yangu, hata utakapokuja ukanikuta nikiwa nimesimama katika imara imani, katika jina la Yesu.
Yesu, weka imani yako ndani yetu, weka imani yako ndani yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Karabasatoria, sema imani yangu ikawe imara.
Imani yangu ikawe imara.
Ninasema na imani yangu ikawe imara.
Nasema na imani yangu ikawe imara.
2024 isitikisishwe na jambo lolote, isiangushwe na jambo lolote, ikawe imara.
2024 lolote, isiangushwe na jambo lolote, ikawe imara.
Hata Yesu Kristo utakaporudi ukanikute nikiwa na imani ile uliyoiacha duniani, ile uliyotufundisha, kwa jina la Yesu.
Hata Yesu Kristo utakaporudi ukanikute nikiwa na imani iliyoacha duniani, iliyotufundisha kwa jina la Yesu.
Omba haki, haki yako wewe ambayo utakuwa umesimama katika imani 2024, ukapate haki. Haki yako isiibiwe na ibilisi mahali popote, kwa sababu atakapokuwa amekuja kupotosha watu, wewe utakuwa umesimama katika imani. Kwa hiyo haki yako ya imani hiyo ukaipokee kama Lutu alipopokea imani, na wewe uende ukapokee kwa jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jehova rebosika rabasantoria, ile imani ya Kristo aliyoiacha ikapate kwenda kukaa ndani yangu, ili niende nikapate haki yako Yesu Kristo, haki yako Jehova rebosika rabasantoria, niende nikaipokee kwa jina la Yesu.
Imani yako Yesu, imani yako Yesu, imani yako Yesu, ikajae ndani yetu, ikajae ndani yetu, ikajae ndani yetu, ikajae ndani yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaita imani ya Kristo, ninaita ile haki kama Loti alipopata ile imani, alipopata haki yake ya kukombolewa dhidi ya ile adhabu ya moto.
Karabashika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Bwana Yesu, nami niende nikapokee haki yangu mahali popote, haki yangu isipotee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haki yangu ikapate kwenda kuwa imara katika jina la Yesu. 2024 haki yangu isipotee mahali popote, mahali popote nisidhulumiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Kemea na kuikataa roho itakayoinuka 2024 kujiona uko salama, kumbe hauko salama. Unajua, unaweza ukafikiri uko sawa sawa, lakini kumbe kuna mahali ambapo kwa kujua au kwa kutokujua, sana sana kwa kutokujua, ukajikuta kumbe unaenda wrong side, unaenda tofauti. Basi omba, omba na kukemea roho yoyote 2024 itakayoweza kusababisha wewe ukajifikiri uko salama, kumbe hauko salama. Sema, nitakuwa salama 2024.
Nitakuwa salama. 2024.
Roho yoyote itakayoingia kwangu kunidanganya ya kwamba niko salama, kumbe siko salama, ili nipotee, ninakataa kwa jina la Yesu.
Roho yote itakayoingia kwangu kunidanganya ya kwamba niko salama, kumbe siko salama, ili nipotee. Nakataa kwa jina la Yesu.
Ninaomba Yesu Kristo utume malaika wako watakaonifunulia kwa jina la Yesu.
Ninaomba Yesu Kristo utume malaika wako watakaonifunulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Basi endelea kujitamkia kutokupotea, endelea kukataa hiyo roho ya kujiona uko salama, kumbe hauko salama.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kukataa namna yoyote au ujinga wa namna yoyote utakaonipelekea nikajiona niko salama, kumbe siko salama.
Ninakataa, nakataa, nakataa roho yote ya kupotea. Ninaikataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayosimama ili kuachilia imani ya upotovu, imani ya kujiamini ya kwamba uko salama wakati hauko salama.
Yesu, ninaomba ukapate kwenda kunisaidia, ukapate kwenda kunishtua, nikapate kwenda kujua Bwana Yesu.
Yesu na Mungu uliye hai, ninaomba Yesu nitendee, ukanijengee usalama wako.
Tuma malaika wako Yesu Kristo atakayeniongoza na kunifunulia pale ambapo siko salama Bwana, nikapate kwenda kujua ya kwamba mahali hapa siko salama.
Jenga usalama wako, mfalme wa amani. Weka usalama ndani yangu, weka usalama ndani yangu, weka usalama ndani yetu, ndani ya kanisa. Weka usalama Yesu, weka usalama, weka usalama, weka usalama, weka usalama, weka usalama Yesu kwenye familia zetu, weka usalama kwa watoto, weka usalama, weka usalama Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, nionekanie, Ibilisi asije akanifunika, akaniziba ufahamu, akaniziba akili, nikafikiri ya kwamba niko salama, kumbe siko salama. Yesu nisaidie, ninahitaji kupita katika njia zako nikiwa salama Bwana, ninahitaji kuwa salama Bwana Yesu.
Yesu mwana Mungu uliye hai, ninaomba usalama wako, ninaomba usalama wako, maana bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe sisi hatuwezi.
Rika pasantorianda rabashakata riketepeshekete posianta rekerebosianta rabashakata leprokoteposika laprokotesianta riseteposia laprokoteposika katika jina la Yesu.
Yesu, naomba leo, ninaomba leo 2024 tukawe salama, tukawe salama, tukawe salama, tukawe salama nje ya magonjwa, tukawe salama, tukawe salama nje ya ajali, tukawe salama nje ya mikosi, katika damu ya Yesu Kristo.
Ripatapasaka leprokotesianta rabasakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo.
Haleluya. Omba nuru ya Kristo ikuangazie 2024 ili upate uzima. Omba nuru ya Yesu Kristo ikuangazie 2024 ili uwe salama. Sema, ninaomba nuru yako Yesu ikaniangazie, iniangazie asubuhi, iniangazie mchana, iniangazie jioni, iniangazie usiku.
Ninaomba nuru yako Yesu ikaniangazie, iniangazie asubuhi, iniangazie mchana, iniangazie jioni, iniangazie usiku, masaa 24 nuru yako ikaniangazie, masaa 24 ya kila siku katika mwaka mzima, nikatembee katika nuru yako, nisiingie katika giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Masaa 24 nuru yako ikaniangazie. Masaa 24 ya kila siku katika mwaka mzima, nikatembee katika nuru yako, nisiingie katika giza, kwa jina la Yesu. Omba na kujitamkia kutembea katika nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba nuru yako Jehova Rebosika Rabasantoria, nikatembee katika nuru yako 2024, nuru yako ikaniongoze, nikaongozwe na nuru yako Jehova Rebosika Rabasantoria Rabashakata, nikatembee katika nuru Bwana, giza lisinipate, nuru yako ikanimulikie mchana na usiku, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, nuru yako Yesu ikaniangazie masaa 24 ya kila siku katika mwaka mzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nuru yako ikaniongoze katika familia, ikaniongoze katika kazi, ikaniongoze katika biashara, ikaniongoze katika huduma, ikaniongoze kanisani, kila mahali nikapate nuru yako Bwana, kila mahali nikaongozwe na nuru yako Jehova Rebosika Rabasantoria.
Yesu, weka hatua zangu, hatua zangu katika nuru, nikatembee katika nuru, nikatembee katika nuru, katika familia yangu, nikatembee katika nuru, ndani ya kanisa, tembee katika nuru. Yesu Bwana Mungu uliye hai, tupe miguu ya kutembea katika nuru, tupe miguu ya kutembea katika nuru yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunalikataa giza, tunakataa giza, tunakataa giza kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu. Tunakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza, nakataa giza katika uchumi, nakataa giza, nakataa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, naomba nuru yako, ninaomba nuru yako, ninaomba nuru yako, nuru yako Yesu ikatufunike, ikatufunike, ikatufunike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ile nuru yako Yesu ikatuongoze, ikatuongoze mwaka 2024, nuru yako ituongoze, ituongoze, ituongoze kwenye kufanikiwa, ituongoze kwenye baraka, ituongoze kwenye afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiniache Mwokozi wangu, unimulikie Jehova, unimulikie Bwana, kila nitakapopita hatua zangu zikapate nuru yako, hatua zangu zikamulikwe na nuru yako kwa jina la Yesu.
Yesu, weka nuru, weka nuru, weka nuru Yesu, weka nuru, weka nuru, weka nuru, weka nuru, weka nuru, weka nuru, weka nuru Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Paji langu la uso likamulikwe na nuru yako, likamulikwe na nuru yako Yesu. Ninajua ya kwamba inawezekana, nawe utaenda kunitendea hayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Sasa tuende tukaombe hivi, kipato chako kikaongezeke mara 7 ya 2023. Kile ulichokuwa nacho zidisha mara 7.
Uende ukaongezeke. Mungu anafanya, ataenda kufanya na utaenda kuona ukienda kuongezeka, kwa sababu tunaomba. Ndio maana tunaanza kuweka mipango mapema. Omba kipato chako 2024 kikaongezeke, usiwe kama ulivyo sasa hivi, uende ukang'are zaidi, kwa sababu nuru ya Kristo itaenda kukuongoza.
Amen.
Amen, haleluya. Sema 2024 kipato changu kikaongezeke mara 7 ya mwaka 2023.
2024 kipato changu kikaongezeke mara 7 ya mwaka 2023.
Yesu Kristo niongoze niweze kujua njia ya kwenda kuongezeka, niongezeke katika jina la Yesu.
Yesu Kristo niongoze niweze kujua njia ya kwenda kuongezeka, niongezeke katika jina la Yesu.
Nenda kaombe sasa, ujitamkie kuongezeka, ujitamkie maongezeko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikapate kuongezeka, kukaongezeke, kukaongezeke katika kipato, katika uchumi, kukaongezeke, kukaongezeke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nikaongezeke, nikaongezeke katika kipato, katika uchumi, katika fedha, katika mali.
2024 nikapate kwenda kuongezeka, nikapige hatua hapa nilipo, nisibaki kama nilivyo. Bwana nifungulie njia, nionyeshe njia nitakapopita Bwana, niweze kwenda kuongezeka kwa jina la Yesu. Ninajitamkia kuongezeka, ninajitamkia kuongezeka, uchumi wangu ukaongezeke kwa jina la Yesu, kipato changu kikaongezeke kwa jina la Yesu.
Leo Yesu, naomba nguvu yako ya kuongezeka. Yesu, weka nguvu yako ndani yangu ya kuongezeka.
Ibilisi, ninakwambia ya kwamba huna mamlaka ya kuzuia mahali popote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitaongezeka, nikaongezeke, nikaongezeke katika familia, nikaongezeke katika kazi zangu, nikaongezeke katika biashara zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikaongezeke, nikaongezeke, familia yangu ikaongezeke, watoto wangu wakaongezeke, wajukuu wangu wakaongezeke, wasikwame mahali popote, hata nami nisikwame mahali popote kwa jina la Yesu.
Yesu, weka nguvu yako ndani ya kanisa iwe kwa mwonekano wa kuongezeka, ukaongezeke, ukaongezeke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya maongezeko ikajae ndani yetu, roho ya maongezeko ikajae katika afya zetu, katika miili yetu, tukapate uzima wa kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, naomba sasa tukapate kuongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tukaongezeke, tukaongezeke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kanisa likaongezeke, karabasandoriana na basika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Sema naongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu utaongezeka
Uchumi wangu ukaongezeke 2023, 2024, uchumi wangu ukaongezeke, unataka ukiongezeke, sitabaki kama nilivyo, kwa jina la Yesu.
2024, uchumi wangu ukaongezeke, kipato changu kiongezeke, sitabaki kama nilivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongezekeni kwa jina la Yesu, mkaongezeke kwa jina la Yesu, mkaongezeke mara 7 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Sasa tunaenda kuomba utulivu na amani katika familia yako, katika ndoa yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye mtaa wako, kwenye nchi yako. Amen. Kila mtu aombe hapo, maana ni eneo ambalo linasumbua sana. Amina. 2024 tukaone utulivu na amani. Sema, ninaomba utulivu na amani 2024 katika familia yangu, utulivu na amani kwa watoto wangu, utulivu na amani kwa ndoa yangu, utulivu na amani kazini kwangu, utulivu na amani katika biashara zangu, utulivu na amani mtaani kwangu, utulivu na amani na katika nchi yangu, utulivu na amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba utulivu na amani 2024 katika familia yangu, utulivu na amani kwa watoto wangu, utulivu na amani kwa ndoa yangu, utulivu na amani kazini kwangu, utulivu na amani katika biashara yangu, utulivu na amani mtaani kwangu, utulivu na amani katika nchi yangu, utulivu na amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda kajitamkia amani katika maeneo yote hayo na utulivu.
Najitamkia amani kwa jina la Yesu.
Karapasantoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita amani katika familia yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utulivu kwa familia yangu katika jina la Yesu Kristo, utulivu katika kazi na biashara zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Najitamkia amani kwa damu ya Yesu. Amani, amani, amani. Najitamkia amani, amani, amani kwenye familia yangu. Amani, amani, amani. Amani, amani, amani katika mtaa wangu. Amani, amani, amani katika nchi yangu. Amani, amani, amani. Naomba amani, naomba amani, naomba amani, amani, amani.
Ninaita utulivu na amani katika nchi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba amani, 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 amani. Kwa damu ya Yesu.
Familia yangu ikawe na amani kwa jina la
Tukapate
Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile ulivyojitamkia, ikawe hivyo kwa jina la Yesu. 2024 tukawe na amani katika jina la Yesu. Sasa kwa wale watakaotaka kuoa au kuolewa 2024 wapate wenza ambao Mungu amewajalia, na kwa wale ambao tayari wamekwisha kuoa, nimesema hivyo kwa sababu kuna wengine wanaotusikiliza YouTube kule, basi na panaweza pakaa kuna ambaye anataka kuoa mwaka huu au kuolewa mwaka huu Mungu 2024, Mungu aende akampe mwenza ambaye anatoka kwa Mungu. Lakini pia kwa wale ambao tayari wanandoa, sisi wengi, wewe ambaye tuingie tu kwenye maombi, wewe ambaye umeshaoa au kuolewa, ombea ndoa yako, na wale ambao bado wataomba kupata wenza wema.
Sisi ambao tayari.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya ndoa yangu.
Kara pasanto rianda la pasika pasanto rianda la pashakata rikete peshekete rote peshekete rikanda la pasanto rianda rebosika leprokote posianta la pashakata lezete peshekete rezete peshekete rikantaria ripete peshekete rikanda la pashaka rose posika posete rikanda rabosi kanto rianda leprokote pesika lepraka pasaka pashakata rezete peshekete rozete peshekete.
Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, weka, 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 weka kufanikiwa katika ndoa zetu, weka, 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 weka kufanikiwa, weka nuru yako, weka nuru yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Isi shetani, huna mamlaka ya kuniletea mke au mume kutoka kuzimu, kutoka kuzimu.
Ibilisi, shetani, huna mamlaka ya kuniletea
Shetani, huna mamlaka ya kuharibu ndoa za watu, ya kuharibu ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shetani, huna mamlaka ya kuharibu ndoa za watu, ya kuharibu ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karapasantoria. Ombea kitu unachokifanya, kama ni biashara, kama ni kazini, chochote kile ambacho unakifanya, Mungu aende akakibariki na kukipanua zaidi. Amina.
Amen.
Karapasantoria.
Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa ajili ya kazi ya mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, nikabarikiwe, nikabarikiwe, nikabarikiwe katika mikono yangu, nikabarikiwe kazi ya mikono yangu, ibarikiwe, ibarikiwe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya huduma. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kupanuka, ninaomba kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kazi za mikono yangu zikapate kwenda kubarikiwa, zikapate kwenda kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninahitaji baraka zako Jehova, ninahitaji baraka zako Mungu wangu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, acha baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, amen. Sasa tunaenda kukataa vifo, huzuni, vilio, masumbufu ya aina yoyote yatakayoweza kutokea 2024 yasitokee kwako wewe ambaye siku ya leo umehudhuria mahali hapa, ambaye siku ya leo unasikiliza YouTube. Kataa vifo, kataa masumbufu, kataa stresi 2024. Amen.
Amen.
Sema nakataa vifo vya mwili, vya roho, vya uchumi, vifo vya namna yoyote katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa vifo vya miili, vya roho, vya uchumi, vifo vya namna yoyote katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa huzuni, moyo wangu usiwe na huzuni kwa jina la Yesu.
Nakataa huzuni,
Ninakataa vilio kwa watu wanaonihusu kwa jina la Yesu.
nakataa vilio kwa watu wanao, jina la Yesu.
Ninakataa masumbufu ya namna yoyote katika jina la Yesu. 2024 nikakae kwa utulivu kwa jina la Yesu.
2024 utulivu.
Jiombee sasa na kujitamkia uzima na uhai, utamkie familia, ujitamkie na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova rebosika rabasantoria rike tepesheke teposika posantorianda rapashakata. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa vifo kwangu 2024 kwa jina la Yesu. Ninakataa mauti za namna yoyote katika familia yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa mauti katika shughuli zangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa na huzuni 2024 kwa jina la Yesu. Ninakataa vilio kwa jina la Yesu. Ninakataa masumbufu ya aina yoyote kwangu yasitokee Haleluya. Omba kuongozwa na Bwana Yesu kwa kila jambo ambalo unaenda kulifanya 2024. Omba kuongozwa na Yesu Kristo. Roho wa Mungu akakuongoze. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wa mbingu na nchi, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, Mungu wangu, ninaomba Yesu Kristo ukawe kiongozi wangu, wewe ukapate kwenda kuniongoza Jehova kwa kila jambo nitakalolifanya 2024, nikapate mwongozo wako, ukapate kwenda kuniongoza wewe Yesu, nisiende kuanguka mahali popote, kwa sababu ninajua ya kwamba Ibilisi anaweza akaniangusha. Nisianguke, nisianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya makanisa yanayoabudu katika roho na kweli. Mungu aende akayabariki 2024, tena akapate kwenda kuyainua zaidi na zaidi. Ibilisi asije akaingia na kuleta upotofu katika makanisa yote yanayoabudu katika roho na kweli. Amina. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova rebosika na